Naitwa Dr. Godwin Gunewe, karibu Falsafani. Leo naomba nikupe kitu kipi ambacho kinaweza kusaidia kubadilisha historia ya maisha yako. Na hii ni nguvu inayozaliwa baada ya mtu kushindwa. Unajua watu wengi wamekuwa woga sana wa kushindwa kwa sababu ya kutoelewa nguvu inayozaliwa katika kushindwa. Sasa kila aliyefanikiwa leo kuna sehemu alishindwa. Mimi mwenyewe nimeshindwa maeneo mengi tu, na hiyo ikanizalishia nguvu kubwa ya kuweza kuja kushinda baadaye. Naomba nikupe jinsi inavyokuwa. Mara nyingi mtu anapokuwa amepanda na gari akashindwa kupanda kwa gia labda namba 3, maana yake ni kwamba kinachozaliwa pale ni mtu anarudi wapi? Nyuma. Kwa hiyo kwa sababu anarudi nyuma, maana yake ni kwamba ile adha ya kurudi nyuma, lakini pia anajua kule anakoelekea kuna nini. Maana yake ni kwamba huyu mtu inamjengea ile nguvu mpya ya kujua sasa lazima niende kwa nguvu kubwa ili niweze kupanda, kwa sababu ya ile adha ya nyuma aliyopata, lakini pia na ugumu uliopo mbele. Tayari amekwisha kujua huyu mtu amepata uzoefu wa mazingira ya mbele na nyuma. Kwa hiyo kinachofuata pale ni kwamba ni lazima atakuwa na nguvu kubwa. Hebu tuchukulie mfano mwanafunzi ambaye amefeli mtihani na akakaa nyumbani, amepata adha kuona aibu kwamba huyu mtu ni failure, ameshindwa, lakini amechekwa na watu. Tayari huyu mtu ana experience, ana uzoefu na uchungu wa kuonekana ameshindwa. Huyu mtu akipata nafasi, ile nguvu kubwa alionayo iliyozaliwa baada ya kupata adha za nyumbani, lakini pia na kule anakoelekea anajua kabisa kule ndo kuna heshima, kuna maisha, manake mtu huyu atakuwa ametoka na nguvu kubwa sana, ni wazi kabisa atafaulu. Kuna mtu mmoja anaitwa Paulo Coelho alisema maneno haya, there is only one thing that makes a dream impossible to achieve, the fear of failure. Kuna kitu kimoja tu pekee yake ambacho kinaweza kufanya ndoto yako isiweze kufikia, na kitu hiko ni kuogopa kushindwa. Ninakubaliana naye asilimia zote. Kwa mtu anayeelewa mafanikio hawezi kuogopa kushindwa hata kidogo, kwa sababu kushindwa ndio sehemu ya mafanikio. Sasa ndio maana mtu hapaswi kuogopa kushindwa hata kidogo, kwa sababu kushindwa huwa tatizo pale mtu ambapo anapokuwa ameshindwa alafu akaendelea kukaa akaona kabisa hawezi kwenda mbele. Lakini mtu anaposhindwa alafu akaona kama hii ni fursa ya kumfanya aweze kufika kule anapotaka kufika, hapo kushindwa kunakuwa na nguvu na kunaweza kuleta matokeo makubwa sana. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja ambacho inawezekana ulikuwa kufahamu kwamba mtu huwa hakui katika nyakati rahisi. Mtu anakuwa katika nyakati ngumu. Mtu anapokuwa ameshindwa huwa ukuaji wake unakuwa wa haraka na mtu anakuwa anajielewa zaidi. Huwezi kupata maendeleo kama hakuna msukumo, yani hakuna pressure. Mara nyingi kushindwa kwako inakuwa kama vile pressure ya kufanya kuongeza gia kubwa ili uweze kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kushindwa huwa ni msukumo wa kupeleka kwenye kushinda wakati wote. Ni ngumu sana kumzuia mtu aliyeamua kushinda. Mtu anaamuaje kushinda? Ni pale ambapo anaamua sasa nimeshindwa, kwa sababu nimeshindwa, nimepata adha za kushindwa, sasa naamua kushinda, naamua kushinda. Sasa huyu mtu akisema nimeamua kushinda, huyu mtu huwezi kumzuia hata kidogo, kwa sababu ya ile nguvu kubwa aliyowekeza katika kushinda huko. Sasa lazima tufahamu kabisa maisha yana kila kitu, lakini hauwezi kupata hicho kila kitu unachohitaji kama hutaweza kukichukua. Unajua wengi wanafikiri labda ukiishi tu vitu utavipata. Hapana. Maisha yana kila kitu. Mungu amedesign kila kitu kiweze kuwepo katika maisha, lakini namna kuchukua hivyo vitu kwenye maisha ndio inakuwa changamoto. Sasa pale ndipo kushindwa kunakuwa hakukwepeki, kwa sababu ni mnyang'anyano. Maisha yana vitu unatakiwa kuchukua na maisha yanakutisha. Kuna wakati mwingine watu wengi wametishika na maisha katika maisha, kuwekeza, kuinvest katika maeneo mbalimbali. Utakuta unasikia woga namna ya kupoteza fedha yako, unasikia woga kutapeliwa, unasikia woga. Yote hiyo ni namna jinsi gani maisha yanavyokutisha ili uweze kushindwa. Lakini usiogope unaposhindwa mara ya kwanza, umetapeliwa mara ya pili, mara tatu, lakini tayari inakupa nguvu ya kuweza kuingia katika na gia nyingine ya kuweza kufanya kushinda. Wakati utakuwa mwaminifu, utakuwa unafanya kwa uhakiki zaidi na kwa umakini, ili usiweze kupoteza fedha yako au usiweze kutapeliwa. Kwa hiyo haijalishi umeshindwa kiasi gani, naomba usiogope. Hebu anza kuwaza kushinda sasa. Na kushinda kwako kupo katika unapoanza kuamua kwamba sasa nimepata adha hii na mbele najua sasa ninaamua kuweka nguvu kubwa. Nataka nikwambie Hutabaki kama ulivyo. Asante. Ukitaka kuwasiliana nami kwa huduma ya ushauri au kupata mafundisho yote, Twitter, ukienda Facebook pia, au unaweza pia ukaenda YouTube ukaandika tu Godwin Gunewe. Unaweza pia kwenda Instagram ukaenda G Gunewe, utanikuta pia. Asante.
Kama maarifa ni chakula cha ubongo, basi ifanye hekima kuwa kishushio. Falsafani na Dr. Gunewe.